Ukiwa unafanya biashara, ukiwa unafanya chochote kile, kama hakiongezeki, maanake ndani yako hakuna roho ya maongezeko. Hakuna roho ya nini? Hakuna roho ya maongezeko. Ndio maana vitu haviongezeki. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, kuna uwezo Mungu aliweka ndani yake. Tunapozungumzia kwa habari ya kipawa, kwa habari ya karama, maanake tunazungumzia kwa habari roho ambaye kwamba inamuongeza mtu, roho ambaye kwamba inamkuza mtu, roho ambayo inamfanya kwamba mtu aweze kustawi, kukua na kuweza kuongezeka. Kwa hiyo kama hiyo roho haifanyi kazi ndani yako, maana yake ni kwamba utakuwa hauna maongezeko ndani ya maisha yako, utakuwa hauna maongezeko ya kiakili, utakuwa hauna maongezeko ya kiufahamu, utakuwa hauna maongezeko kwenye kazi, utakuwa hauna maongezeko kwenye ndoa, utakuwa hauna maongezeko kwenye biashara, kwa sababu ile roho ya maongezeko ndani yako haifanyi kazi. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 28, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 imeandikwa, Bwana Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitawala na kutiisha viumbe wote waendao juu ya nchi. Bwana Mungu akawabarikia. Aliwabarikia nani? Adamu na Hawa. Tunaposema kwa habari ya Adamu, manake ni mwana wa Adamu, na mimi na wewe manake ni wana wa Adamu. Tunaongea na watu hapa ndani. Kama ni mwana wa Adamu, manake kwenye ile baraka ya maongezeko inakuhusu pia katika maisha yako. Aliposema kwamba zaeni mkaongezeke, manake ulikuwa nawe kwenye viuno vya Adamu, ile baraka itamkwe juu yako, ikatamkwe juu ya uzao wako, itamkwe juu ya kazi yako, itamkwe juu ya ndoa yako, itamkwe juu ya familia yako, itamkwe ile baraka juu yako. Inatakiwa sehemu yako asubuhi ya leo, ile baraka kuongezeka in the mighty name of Jesus. Shaya barabasata. Bwana akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Listen to me, kila mtu aliyoko mahali hapa anatakiwa ongezeke kwenye kile eneo katika maisha yake. Iwe ni mfanyabiashara, kuna roho ya maongezeko itakayoingia ndani ya maisha yako. Iwe ni mwimbaji, roho ya maongezeko itakayoingia ndani yako. Iwe ni mkulima, roho ya maongezeko itakayoingia ndani yako. Iwe ni mhubiri, inatakiwa roho ya maongezeko iingie ndani yako. Na leo Bwana ameniambia niachilie kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Wewe leo ije kwako asubuhi ya leo, hiyo roho ya maongezeko ambayo Bwana ameniambia niitambulishe kwako asubuhi ya leo. Kayabahadusha ya bahante meyabasupahande bweshepehita kayabahadusha. Roho ya maongezeko ni sheria mojawapo ya ufalme wa Bwana, ya kwamba lazima watu waongezeke. Lazima watu waongezeke, lazima watu waongezeke. Ni wewe unasimama naongea na wewe ama ni yupi naongea naye hapa ndani? Lazima watu waongezeke. Wakati wana ndani yako wasema kwamba ni mimi ndio ambaye naongezeka, ni mimi ndio ambaye nastawi. Asiyajua kama naongea na watu hapa ndani, maanake hapa napotangaza namna hii, naona declare ndani ya maisha yako, kiuchumi nitaongezeka, kindoa nitaongezeka, kibiashara nitaongezeka, financial nitaongezeka. Una create mambo ndani ya moyo wako na malaika wanatimiza sawasawa na ulivyoona na kusema asubuhi ya leo. Nipe ameni iliyo hai hapa ndani ya asubuhi ya leo. Kaya barusha. Roho ya maongezeko ni marufuku ndani ya Biblia, ama ni marufuku ndani ya ufalme watu kubaki vile vile. Yaani ni marufuku. Yaani kwenye eneo lote katika maisha yako ni marufuku mtu yoyote ambaye amempokea Bwana kubaki vile vile. Mwambie mwenzio ni marufuku. Mwambie mwenzio ni marufuku. Mgeukie mwambie ni marufuku kubaki vile vile. Mwambie kushindwa kuomba sana, mwambie ni marufuku. Sasa roho ya maongezeko maana yake ni kwamba hata kama ulikuwa unaomba dakika 5, roho ya maongezeko kazi yake inakuongeza ama inakukuza uweze kuweza kuomba zaidi. Kuna wachache kule nyuma wanaanza kunielewa sasa. Yaani maana yake kwamba ile roho inakupa nguvu ya kuweza kuendelea mbele zaidi. Ulikuwa unaomba nusu saa, roho ya maongezeko ikaa kwako unaomba masaa 2. Masaa 3 unaomba pale. Masaa 4 unaomba hapo. Masaa 6 unatembea pale. Roho ya maongezeko ikuongeze katika maisha yako asubuhi ya leo. Hiyo roho ya maongezeko ya Bwana iongeze.
Hatua zako za kiroho, iongeze hatua zako za uchumi,